Ndugu zangu Waislamu, ibada nyingine ambayo maulama wanaihimiza ni ibada ya siyam. Ibada ya siyam, kufunga siku hizi 9 katika siku hizi 10 bora, kufunga siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 siku ya Arafa. Ni sunna kwa wasiokuwa mahujaji kufunga. Ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni ibada hii. Ibada ya siyam ni ibada adhima. Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi akielezea ibada ya siyam yaqulu ta'ala: kullu amali ibn adam lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Kila amali ya mwanadamu ni yake isipokuwa saum. Saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa kwa saumu. Hakuna anayejua malipo ya ibada ya siyam isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah, Abu Zakaria yaqul: fasiyamuha mustahabun istihbaban shadida. Kufunga siku hizi ni sunna, tena ni sunna kubwa. Fasiyamuha mustahabun istihbaban shadida. Pamoja na kwamba hakuna hadithi khas iliyoelezea watu wafunge, lakini hadithi iliyopita, ma min ayamin al-amalu salihu fihin, yaqulu al-ulama fasiyamu afdalul a'mal. Saum ni amali bora kuliko amali nyingine. Ibada ya siyam fi sahihi an-Nasa'i an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala: ya Rasul Allah, dullani ala amalin adkhulu bihi al-janna. Ya Rasul Allah, nifahamishe amali ambayo mimi nitaingia peponi kwa amali hiyo. Qala sallallahu alaihi wasallam: alayka bis-sawm fa innahu la mithla lah. Jilazimishe saumu, kwani saumu haina mfano wake. Idhan as-sawm min asbabi dukhuli al-janna, as-siyam.